Central Tanganyika na sasa niko hapa nchini Kenya.
Wakenya wanakudai kabisa, ni kama we ni wao.
Wakenya, Wakenya.
Unajua wacha nikwambie.
Hapa ni nyumbani, sio?
Kuna mahali umezaliwa na baba yako na mama yako na kuna mahali unapewa na Mungu.
Ndio. Kweli.
Hivyo, yes.
Kuna mahali unazaliwa na baba na mama na kuna mahali unapewa na Mungu.
Na kuna mahali unapewa na Mungu.
Sasa Kenya umepewa na Mungu.
Yes, nimepewa Kenya na Mungu kabisa.
Ndio. Na ni kweli by the way. Kwa miaka yako yote hii si propaganda.
Kabisa. Hii hatuongei propaganda, lakini ni kweli.
Ni kweli hii.
Kama Ibrahimu alizaliwa Iraq kwao.
Ndio.
Ibrahimu tunamuita baba wa imani.
Ndio.
Mungu akamwambia aondoke aende Kanani, nchi ya Waamori, Wahiti na Wahivi.
Ndio.
Na kutoka pale akarithishwa ile taifa, akaambiwa utakaa hapa, nitakubariki hapa na taifa utakuwa taifa hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mahali ulizaliwa na baba yako na mama yako na kuna mahali unapewa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kenya umepewa na Mungu.
Kenya nimepewa na Mungu.
Na kuna wimbo umeimba kuhusu Kenya, eh?
Niliimba.
My goodness. Rais Uhuru Kenyatta lazima afurahie sana.
Niliimba. Hata amefurahia.
Ule wimbo mzuri ule.
Nashukuru kwa kweli.
Mbona uliimba kuhusu Kenya mama?
Nafikiri ile story kwamba unaona mimi Kenya tangu mwaka 2004 nimetoa albamu yangu ya Mteule Uwe Macho.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza kabisa nilialikwa na Bishop Muiru.
Ndio.
Nilikuwa hata sijui Kenya, nikaja hapa Kenya nikiwa mshamba kabisa, hata sijui Kenya inakaaje.
Ndio.
Lakini Bishop alikuja hapa akanibariki.
Ndio.
Unajua Muiru alinitamkia maneno, yani ile baraka ya mzazi wa kiroho. Kwa hiyo alitamka, Mungu uonekane hapa, umtendeme.
Yes. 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 Yes.
Akanibariki ile baraka ya mzazi kabisa.
Yes.
Kwa hiyo toka wakati huo hata sijaibanduka huku.
Yes. Yes.
Sijajua hata maombi ya Bishop Muiru ndio aling'ang'aniza mimi kuwepo, hata sielewi ni nini. Sababu yeye ndio mtu wa kwanza kunileta.
Yes.
Kwa hiyo kutoka hapo nimeendelea kuwa Kenya mara nyingi sana kihuduma.
Yes.
Maana iliyoleta hapa ilikuwa ni huduma, nimeendelea kuwa hapa kihuduma miaka yote 17.
Yes.
Naenda kwetu, narudi hapa, naenda, narudi, naenda. Na mikutano mingi ya kiroho pia nimefanya Kenya.
Yes.
Vitu vingi nimefanyia Kenya. Kila kitu kingi nimefanyia hapa.
Yes. Yes.
Yeah.
Kama kuna nchi nyingine Afrika ambayo umetembea ni Kenya.
Kiukweli, kama kuna nchi nimetembea Afrika au duniani hapa, nimeenda mara zote, mara nyingi, ukiacha kwetu Tanzania, lakini Kenya nimekuja, ukiacha nyumbani kuzaliwa Tanzania, lakini Kenya ndio nchi pekee kihuduma nimekuja mara nyingi.
Kiukweli. Yes. Ndio. Yes. Yes. Mara nyingi zaidi. Wow. Nini kimekuleta Kenya sasa hizi?
Saizi niko na launch album yangu, lakini kusudi mimi sijawahi kufanya launch, Sijawahi tangu nimeanza kuimba mpaka leo sijawahi.
Ndio. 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 Ndio.
Na hili nalo lifanya tu ni Bwana aliniamuru nilifanye kwa sababu nataka sapoti kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana, nyumba ya ibada, nimjengee Mungu nyumba ya ibada.
Ndio. Ndio.
Na sio, sijawahi kufikiria hata suala la uchungaji. Mimi si mchungaji wala mimi si kuhani, mimi ni mwimbaji tu.
Ndio. Ndio.
Na wala hakuna uchungaji ndani yangu ile kwa sababu, lakini Bwana alimwambia Suleiman, utanijengea nyumba ya kuabudiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Suleiman alitii tu ile sauti ya Bwana akafanya.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo wakati anafanya Suleiman kumjengea Mungu nyumba, kuliinuka watu wengi wakamsaidia.
Ndio. Ndio.
Malkia wa Sheba akamletea dhahabu, wale wengine wakamletea mierezi, milebanoni, minini, kila mtu akamletea kumsapoti ili kwamba aijenge nyumba ya Bwana, na nyumba ya Bwana katika Yerusalemu ikajengwa, lile hekalu liko hata leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mimi Mungu tu aliniambia nataka ufurahishe moyo wangu, unijengee nyumba.
Ndio. Ya kuabudu.
Unaona, unijengee nyumba ya kuabudia.
Ndio.
Sio ile yangu ya ukaya kwangu za ukani nazo tu nyingi.
Ndio.
Unijengee nyumba ya kuabudu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikakaa na hiyo kitu, nimekaa muda mrefu tangu nimetoka hospitali, nikasema Mungu, sasa mimi nafanya ndio kwanza tu nimetoka hospitalini.
Ndio. Ndio.
Nimepona tatu sijaanza tu kusimama.
Ndio.
Sasa tena unaniambia nikujengee nyumba na sina kitu, nitakujengeaje nyumba?
Ndio.
Mungu akaniambia mimi ni Mungu, zaidi yangu hakuna mwingine.
Ndio.
Sasa nikakaa nikamwambia Mungu, sasa wewe ndo unajua nini kitakuwa, kwa sababu nyumba ni pesa.
Yes.
Siwezi kujenga, kuna pesa, nitapata pesa ya kujenga nyumba
Yes. Utanunua tu simiti, mawe, nini.
sasa kununua kunahitaji pesa. Sasa nitatoa wapi na nimetoka tu hospitali, story ambayo kila mtu anajua.
Yes. Yes. Yes.
Kila mtu anajua hali yangu kwa sasa.
Yes.
Nitakujengea nyumba ya kuabudia kwa namna ipi?
Yes.
Mungu akasema mimi ni Mungu, hii dunia ni mali yangu.
Yes.
Nikasema sawa, ukinipeleka mashariki nitaenda, ukinipeleka magharibi nitaenda, kusini na kaskazini, popote wote utakaponiambia niende nitaenda.
Ndio.
Kwa hiyo nikachukua, nikaomba, nikamshukuru Mungu, nikanyamaza.
Ndio.
Siku moja nilikuja kwenye huduma hapa, nikafanya huduma nikamaliza kabla ya corona.
Yes. Ndio.
Kukatokea watumishi wawili akiwemo huyu mtumishi wa Mungu Jared Bosire.
Mm.
Akasema, tulikuwa tunaongea tu hivi.
Mhm.
Akasema wacha sisi tutakusaidia.
Mhm.
Tuandae concert, watu wa kusupport, umjengee Mungu nyumba.
Mhm. Ndio. Ndio.
Nikasema Mungu, hiki ni nini? Hata nilishangaa, hata sikujua kwa kweli.
Yes.
Maana hii habari ya kujenga nyumba ya Mungu ningesema labda saa hii hata unajua watu ambao wanasema najenga kanisa ni wachungaji. Sasa mimi mwimbaji unaweza kujiuliza inakuwaje?
Yes.
Mwingine sema labda unataka kuwa mchungaji. Mimi sina hata huo uchungaji ndani yangu.
Ndio.
Ila Bwana amesema nimjengee Mungu nyumba.
Ndio.
Sasa mimi naijenga kama Sulemani tu alivyoambiwa ajenge akajenga.
Yes.
Kama ni kuhani Bwana atamletaga mwenyewe.
Yes.
Mimi ukuhani kwa kweli hauko ndani yangu, hata sifiri ukuhani, uchungaji na nini, hata hiyo sio fani yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kama ni ukuhani, Bwana atamleta kuhani wa kuhudumia hiyo madhabahu.
Ehe.
Suleiman alijenga nyumba ya Mungu na Bwana akaleta makuhani, yeye ndo aliwajua kuhani atasimama hapa, huyu ndo kuhani atakayesimama kwenye nyumba. Kwa hiyo mimi nafanya ile niliyoagizwa na Mungu kwamba niifanye basi.
Yes. Alright. Na unajua inajengwa wapi ama bado haujajua hata?
Mungu akiniambia hapa nitafanya tu hapa hapa, nitajenga hapa, kwani hapa hapa.
Akisema ni Kenya ni Kenya tu.
Yani mimi nimejifunza, Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo nimejifunza kutii sauti ya Mungu, akisema hapa najenga hapo hapo, maana hapo amesema nifanye. Yeye atatoa mchungaji wapi? Yeye mwenyewe wa kumwekaga hapo, na mimi sina habari.
Alright. Na inakaje hekalu yako, inakaje hekalu ya kujengwa?
Yes. Amesema nimjengee Mungu nyumba kubwa nzuri ya kufurahisha moyo wake, ambayo watu wakiingia wakiabudu watasema hapa pia yuko Mungu, watamshukuru Mungu, watamfurahia nani?
Alright.
Mungu.
Album launch ni ya ngoma ngapi?
8.
8 ambazo haujatoa hata moja.
Sijatoa bado. Moja ndio imetoka inaitwa Miamba Imepasuka.
Ndio.
Albamu inaitwa Nguvu, albamu ambayo nafanya inaitwa Nguvu Katika Neno, lakini na wimbo mmoja ambao nimetoa inaitwa Miamba Imepasuka, na moja inasema wewe ni mlima, wewe ni mlima wangu.
Ndio.
You are my mountain, wewe ni mlima wangu, wimbo wa worship, na mmoja wimbo wa kusifu ile kudansi kama unavyonifahamu.
Alright. Yeah. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo nimetoa na hiyo naifanya hivyo kwa ajili ya na kaniambia launch hapo hiyo, maana unajua kama unafanya kitu pia kiwe na sababu.
Yes.
Kwa hiyo nikasema mimi mkononi mwangu sina kitu Mungu, naweza kufanya hata watu wakanielewa nafanya nini.
Yes.
Biblia inasema Mungu akamuuliza Musa, mkononi mwako una nini? Akasema nina fimbo. Sasa hiyo fimbo ile mkononi mwako itagawanya bahari.
Yes.
Kwa hiyo album ndio fimbo yangu, ndio CD nimeshika, ndio fimbo yangu.
Yes. Yes.
Hiyo hiyo nitaiweka mbele ya watu na watu watanisapoti, nyumba ya Bwana ijengwe.
Yes. Yes.
Basi hivyo tu.
Dakika 24 msikilizaji, baada ya saa 3.